Jambo na karibu katika uga wa michezo Afrika. Wiki hii tunarusha macho nyuma na kuangazia kumbukumbu za kombe la dunia ambalo liliandaliwa barani miaka 10 iliyopita. Mimi ni Lynn Wachira. Tutazungumza na wachezaji walioshiriki na vilevile waliofuatilia mashindano hayo ya hadhi ya juu zaidi katika soka. Na vilevile tutaangazia matukio tofauti tofauti kutoka kombe hilo la dunia na haswa matokeo ya Ghana. Shukran kwa kuungana nasi hapa Michezo Afrika, ambapo tunaangazia kombe la dunia la mwaka 2010 ikiwa ni miaka 10 baadaye. Uga wa kifahari wa Soccer City mjini Johannesburg ulikaribisha ulimwengu wa soka barani na kombe la dunia likang'oa nanga tarehe 11 mwezi Juni. Hapo baadaye tutaangazia matokeo ya mechi za raundi ya muondoano, lakini kwanza tujikumbushe mambo yalikuwa vipi kwenye mechi za makundi haswa kwa washiriki wa Afrika.
Tarehe 11 mwezi Juni mwaka 2010, Afrika Kusini walifanya jambo ambalo lilikuwa halijafanyika na timu nyingine yoyote barani Afrika, kucheza mechi ya kombe la dunia nyumbani mbele ya mashabiki wao.
Tuko tayari, tulizaliwa tukiwa tayari. Ni wakati wetu, ni wakati wa Afrika.
Katika siku iliyojaa matumaini, Siphiwe Tshabalala aliwapa Afrika Kusini mwanzo mzuri kwa goli la kukumbukwa dhidi ya Mexico, ambao baadaye walisawazisha mechi ikaisha sare ya 1-1. Mechi iliyofuatia Bafana Bafana hawakuwa na bahati, walicharazwa na Uruguay wakihitaji miujiza wa kushinda mechi yao ya mwisho katika kundi. Hata hivyo, ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Ufaransa haukutosha. Afrika Kusini ikawa nchi ya kwanza kabisa mwenyeji wa kombe la dunia kushindwa kufika raundi ya pili. Kwa mara ya kwanza kabisa Afrika ilikuwa na timu 6 kwenye kombe la dunia. Zote zikaondolewa mapema isipokuwa moja tu. Algeria na Cameroon ziliondoka bila ushindi wa mechi yoyote kutoka makundi yao.
It was not good.
Haikupendeza. Sina furaha kwa sababu tumeondolewa na ndio mwisho wetu.
I'm not happy. I'm not happy because now everything is finished for us.
Kwingineko, Nigeria na Ivory Coast zilikosa kufuzu raundi ya pili kwa ncha tu, hususan Nigeria zaidi. Walianza kwa kupoteza 1-0 dhidi ya Argentina, mfungaji akiwa Messi, lakini pigo kubwa ilikuwa mechi iliyofuatia ambayo walishindwa na Ugiriki. Ushindi dhidi ya Korea Kusini ungewawezesha Nigeria kufuzu hatua ya pili, lakini Yakubu akayeyusha nafasi ya kipekee. Matumaini ya Nigeria nayo pia yakayeyuka.
Nigeria supposed to win this match.
Tulipoteza nafasi chungu nzima, ndipo sababu hatukuweza kushinda mechi hii. Tungeweza kufuzu hatua ya pili kirahisi sana. Tulipoteza nafasi nyingi sana. Lango lilikuwa wazi, nafasi za wazi.
Put net, clear chances, he just missed it.
Kwa mara ya pili mtawalia, Ivory Coast pamoja na kuwa na kikosi hodari walijikuta katika kundi gumu sana. Ingawa walitoka sare na Ureno, timu yake Cristiano Ronaldo katika mechi ya kwanza, walishindwa na Brazil mechi ya pili, matokeo yaliyowaacha na alama moja tu wakielekea mechi ya mwisho hatua ya makundi dhidi ya Korea Kaskazini. Lakini licha ya ushindi wa goli 3-0 mechi yao ya mwisho, Ivory Coast hawakuweza kufuzu na waliondolewa. Ni timu moja tu kutoka Afrika ilianza kwa ushindi wa mechi ya kwanza katika kundi, Ghana, ambao walibeba matumaini ya bara zima la Afrika. Ushindi wao wa 1-0 dhidi ya Serbia ulifuatiwa na sare dhidi ya Australia, na ingawa walicharazwa 1-0 na Ujerumani mechi ya mwisho, Black Stars kwa ustadi walisonga mbele hadi hatua ya mtoano, wakaifunika aibu ya Afrika kwenye mashindano hayo.
Nakumbuka sana bao la ufunguzi kutoka kwa Tshabalala. Nilizungumza na wachezaji wawili kutoka Afrika Mashariki kuhusu kumbukumbu zao za kombe hilo la dunia.
Ilikuwa ni raha sana kwa Afrika nzima kukaribisha ulimwengu wa soka barani. Ilikuwa ni jambo la kujivunia bila shaka. Kuzungumzia kumbukumbu za kombe hilo la dunia, nina nyota wa soka la Afrika, nahodha wa zamani wa Harambee Stars Musa Otieno, ambaye alikuwa anacheza soka ya kulipwa nchini Afrika Kusini wakati huo, na nahodha wa sasa wa timu ya taifa ya Rwanda Jacques Tuyisenge, ambaye alijiunga na timu ya taifa mwaka mmoja tu baada ya kukamilika kwa kombe la dunia. Karibu sana Musa na Tuyisenge.
Asante sana.
Na Musa, nitaanza na wewe. Ulibahatika sana kuwepo nchini Afrika Kusini wakati huo, ilikuwa ni raha iliyoje?
Kwangu mimi kwanza ilikuwa ni furaha kubwa sana wana Mchezo wa dunia inachezwa South Africa, na wa South Africa wenyewe pia walifurahia sana, Afrika wenyewe pia tulifurahia sana. Kwa World Cup ilikuwa South Africa. Ni mark iliwekwa kwa maisha yangu, kwa sababu nilikuwa kwa hizo mechi, niliona vile mashabiki wanashangilia matimu zao. Hakukuwa ati wewe umetoka kwa nchi fulani, kila mtu alikuwa anashangilia wachezaji ambao walikuwa wanaona kwa runinga.
Na Tuyisenge, unakumbuka vipi kombe la dunia la mwaka wa 2010? Ulikuwa wapi? Ulitazama wapi? Ulikuwa mchanga zaidi najua, lakini tueleze.
Ya, ndio, asante. 2010 hiyo kombe la dunia mimi nilikuwa Rwanda, lakini nilifuatilia hiyo kombe la dunia. Hiyo game ya kwanza nakumbuka opening goal ilikuwa ya Tshabalala. Watu wote walifurahia. Unajua hiyo bao kama hii inakuwa ni bao ya historia. I think ilikuwa mzuri, fujo mingi kwa stadium, unajua vuvuzela zilikuwa zinalia sana.
Musa alibahatika sana kwani alikuwa uwanjani wakati huo.
Lakini
Na Musa, wakati bao la Tshabalala lilifungwa, ulikuwa unatazama mechi hiyo uwanjani?
Hiyo ndio mechi naweza kuambia ndio nilikuwa nimeenda Johannesburg, Soccer City. Nafikiria ni mechi ambayo hiyo bao ilipofungwa, nafikiria kila mtu alifurahia kwa sababu ilikuwa ni bao ya kwanza, na hata vile aliichukua akapoa pass na akapiga na mguu wake ya kushoto, nafikiria ilileta furaha sana kwa nchi nzima. Kila mtu ambaye alikuwa anaona alifurahia sana, mpaka wa sasa wanaongea kuhusu hiyo bao. Vuvuzela ndio zilikuwa ni kama kila kitu kwa hiyo siku. Wakati kuna mainchi walikuwa hawapendi, lakini vuvuzela zilikuwa zinapigwa, kuna baridi. Kila mtu tu anaongea kuhusu World Cup, weusi, weupe, kila rangi.
Bila shaka najua ilikuwa ni raha. Na Musa, mwaka 2010 ilikuwa ni mara yako ya kwanza kutazama mechi za kombe la dunia, yani live live uwanjani.
Ni kweli, kwa sababu unajua yangu ya dunia ni Cup of Nations ya Afrika, lakini tulipata fursa at least tuletoa World Cup na Afrika. Na hiyo ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza na muhimu sana kwangu kuiona.
Musa, haukuwepo hapo kama Mkenya, ulikuwa yani Mwafrika. Ilikuwa inahisi hivyo.
Furaha yangu kwanza ilikuwa ati kuna World Cup iko kwa African soil. Hiyo nafikiri ilikuwa ni jambo kubwa sana kwangu. Na kama mchezaji, kama siku hiyo pia nilikuwa kama coach hivi, nikicoach. Nilikuwa naangalia pia vile timu zingine zinacheza. At least unapata nafuu kidogo, unapata ujuzi kidogo, unaweza pata nini ile timu inacheza hivi, inacheza vipi.
Na Tuyisenge, tueleze, unadhani kwamba kuna msukumo fulani ambao ulipata kupitia kutazama mechi za kombe la dunia wakati huu
kitu ya kwanza ilikuwa kufikiria hata na mimi nicheze World Cup. Ndio mpaka saa hizi sijapata hiyo bahati. Lakini bado kwa akili yangu ningali na hiyo kitu ya kucheza World Cup, kwa sababu I think ndio kitu ya mwisho mchezaji akicheza, hiyo ndio level ya mwisho ya mchezaji kucheza World Cup.
hapa kwetu Afrika Mashariki? Tuangazie Tanzania, Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda. Ni lini timu kutoka Afrika Mashariki itafuzu kushiriki kombe la dunia? Watu wafanye nini?
I think mimi naweza sema kwetu kwanza lazima tuwe na wachezaji pia wanacheza huko nje, wachezaji wazuri sana, kwa sababu unapata hizi ni zile timu, ukiangalia timu kama ya Ghana hata ikikuja, wachezaji wao wengi wanacheza kwa ligi kubwa kubwa sana huko. So kuna stage ile ukifika hawezi, haikui ni shida. Kwetu unapata mchezaji pengine anacheza kwa mwaka mmoja iko vizuri, mwaka wa pili amepotea. So inakuwa ni a bit of a changamoto sana. Hakuna structure ile za tusaidia tukasema wacha tukuje na structure, tunasema baada ya miaka 10 ama baada ya miaka 5 tunataka kupeleka team World Cup.
Kama vile ameongea, huwezi enda World Cup na hauna qualities players. Lazima ukuwe na hao wachezaji wako na hiyo quality wa bebe hiyo timu World Cup. Mi hiyo ndio kitu ya kwanza naweza nikasema.
Na Afrika Mashariki basi ina hao wachezaji quality ambao tunasema.
Bado hatujafika kwa kiwango nzuri kama hizo timu za huko North Africa ama West Africa, kwa sababu hizo timu ziko na wachezaji wengi huko kwa maligi kubwa kubwa. Kitu muhimu ni timu kujua ina objective gani, kwa sababu kwa mpira kila kitu inawezekana. Unaweza kuwa unacheza ligi kubwa, lakini wewe ukijitayarisha vizuri kuliko ule mwenye anacheza ligi kubwa, unamtoa kwa njia, unaendelea.
Na Musa, labda kabla ya tumalize, tukizungumzia kufuzu, ukiangazia timu za Afrika Mashariki, wakati huu kulikuwa kidogo idadi ya timu ambazo tuseme zilishiriki ama zilifuzu kushiriki kombe la Afrika nchini Misri mwaka uliopita ziliongezeka. Lakini unaweza ukasema labda kuna timu ambayo unaipigia upato nchini Afrika Mashariki kusema kwamba labda iwapo kuna timu ambayo itafuzu kushiriki kombe la dunia, huenda ikawa ni Kenya, Uganda, huenda ikawa ni, yani unaweza ukasema ni timu ipi na kwa nini ambayo unaona inaboresha viwango vyake vya soka?
Ukisema hivyo lazima tu nipende nchi yangu niseme ni Kenya. Kwa sababu sitatembea huku nje nikisema ni Uganda. Naweza taka waende, lakini Kenya ni
Ushasema ni Uganda kidogo ama
hapana, ni Kenya. Nataka Kenya waende kwa sababu tukijipanga vizuri sana, unajua kwa qualify timu yote inaweza enda. Unaona?
Tutasubiri labda kuona basi iwapo itakuwa ni Kenya, itakuwa ni Uganda, ama itakuwa ni timu ipi, ama itakuwa basi labda haitafanyika. Hata mimi ninatazamia sana siku za usoni labda kuona Rwanda ikifuzu, na labda tuanze na kombe la mataifa ya Afrika. Na Musa, pia tunakushukuru sana kwa muda wako, tunakutakia kila la heri. Tunaomba ndoto yako itimie kuona Kenya ikifuzu kushiriki kombe la dunia. Asanteni.
Asante sana.
Bila shaka lilikuwa ni kombe la dunia kwa Afrika nzima na mashabiki pia walipata raha tele. Tulipata nafasi ya kuzungumza na shabiki mmoja kutoka Afrika Kusini ambaye aliandikisha historia kwa kuhudhuria idadi ya mechi nyingi zaidi katika kombe la dunia. Tulani Nkobo alihudhuria mechi 38.
There's a lot of memories.
Yapo mengi ya kukumbuka, lakini nitachagua mambo matatu kwa sasa.
However, I'll just choose three for now. The first one is the first match, Mexico, South Africa.
La kwanza ni mechi ya ufunguzi kati ya Mexico na Afrika Kusini.
It was the first match of the FIFA World Cup in Africa and in South Africa.
Ilikuwa mechi ya kwanza kabisa ya kombe la dunia kwenye ardhi ya Afrika, nchini Afrika Kusini.
So the fact that it was in African soil, seeing different cultures coming together, different supporters coming together.
Kufanyika kwenye ardhi ya Afrika, kuona watu wa tabaka mbalimbali na mashabiki wakijumuika, na pia mchezaji bora niliyemwenzi Siphiwe Tshabalala.
And also, my favorite player for 2010 was Siphiwe Tshabalala.
Hata kabla ya mechi hiyo nilikuwa na furaha kubwa na nilifurahi zaidi kuona akifunga goli la kwanza kwenye ardhi ya Afrika, ikanipa furaha kubwa zaidi.
Even before that match, and I was so delighted and happy, to see him scoring that first goal in the African soil. And I was very, very happy. And the second one, it was a match between Chile and Spain.
Mechi ya pili ilikuwa kati ya Chile na Uhispania ambapo niliweka rekodi ya kuhudhuria mechi 21 na nikapokea cheti cha rekodi ya dunia ya Guinness kwa kuhudhuria mechi nyingi zaidi.
That's where I've set a new record of 21 matches. And I received my certificate, my Guinness World Record certificate for attending the most matches. And people from Guinness World Record, they thought maybe I'm mad or crazy because they said there's no one who's normal who can attend more than 20.
Watu kutoka rekodi ya dunia Guinness waliniona kama chizi kwa sababu walifikiri hakuna mtu wa kawaida anayeweza kuhudhuria zaidi ya mechi 20.
How would you describe the experience of that whole period?
Unaweza kuelezaje hali nzima ya kuwepo katika kipindi chote?
It was amazing. I managed to go to the stadium from the first day until the last day of the tournament.
Ilikuwa ajabu. Niliweza kwenda uwanjani kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya mwisho ya mashindano.
It was really, really amazing.
Nilifurahia sana kwa sababu nilikutana na watu wa tamaduni mbalimbali na mashabiki wengi.
And because, I have met a lot of cultures, a lot of supporters.
Mwisho wa mashindano ilikuwa jambo la kufurahisha sana kupokea kile cheti cha rekodi ya dunia ya kuhudhuria mechi nyingi zaidi.
I was very, very happy at the end of the tournament, to receive the certificate, the world record certificate. I was very, very happy.
10 years on from the World Cup, so what are the remnants that you still hang on to till now?
Miaka 10 baada ya kombe la dunia barani Afrika, nini baadhi ya mambo ambayo bado yamebakia katika maisha yako ya kila siku tangu mwaka wa 2010?
Your thoughts that still stay with you every day as you go about your life from 2010?
So after the World Cup, MTN surprised me.
Baada ya kombe la dunia, MTN walinishangaza walipokuja nyumbani kwangu na kuniletea gari jipya bure, na nilifurahi kupindukia kupokea lile gari.
They came to my home and presented me with a brand new car just for free. And I was very, very happy, to have received that car. And also they built me a house.
Pia walinijengea nyumba na wakanipa randi 50,000 za kugharamia masomo, jambo ambalo lilibadilisha maisha yangu mpaka leo.
They gave me 50,000 educational fund. So that on its own, it has changed my life.
Miaka 10 baadaye bado ninazo rasilimali hizo na nina furaha sana.
Even today, 10 years after, I'm still having those assets, and I'm very, very happy.
Jamani, namwonea wivu kidogo Tulani, mechi 38 za kombe la dunia uwanjani. Naam, ni wakati wa kuchukua muda wa mapumziko kidogo tu. Tutakaporejea tutaangazia matokeo ya Ghana na haswa jinsi Luis Suarez alivyowapa maumivu mashabiki wa Afrika. Unatazama Michezo Afrika kutoka BBC.
Karibu katika sehemu ya pili ya BBC Michezo Afrika ambapo tunaendelea kurusha macho nyuma na kuangazia kombe la dunia la mwaka 2010. Tayari tumeziangazia mechi za makundi, lakini kama wewe ni shabiki wa soka la Afrika, basi unakumbuka vizuri sana yaliyowafika Ghana katika mechi ya robo fainali.
Ghana walicheza katika siku ya kwanza ya mechi za hatua ya 16 bora, wakafuzu robo fainali kwa kuwashinda Marekani katika muda wa ziada. Kevin Prince Boateng aliwafungia Black Stars bao la kwanza katika muda wa kawaida, lakini ni Asamoah Gyan aliyesisimua mashabiki wa Afrika katika muda wa ziada kwa goli lililowafikisha Ghana robo fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza kabisa.
Tumefurahi sana. Ghana imetufurahisha kweli.
Iliyofuatia ilikuwa ni Uruguay katika mojawapo ya mechi za kukumbukwa kwenye kombe la dunia mwaka 2010.
Mimi najua Ghana tutashinda kwa sababu tunawakilisha Afrika.
Macho ya Afrika wote yalikuwa katika uwanja wa Soccer City ambapo Sulley Muntari aliwafungia Ghana goli la ufunguzi kipindi cha kwanza, mashabiki wakashangilia. Lakini Uruguay walisawazisha, mchezo ukaingia muda wa ziada tena, na katika dakika ya mwisho kukawa kituko uwanjani. Luis Suarez aliutema mpira kwa mikono kuzuia Dominic Adiyiah asifunge, akapewa kadi nyekundu na kuzua utata mkubwa. Utata huo uliongezeka zaidi Asamoah Gyan alipokosa penalti. Nafasi ya Afrika kucheza nusu fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza kabisa ikatoweka. Ilikuwa ni maumivu sio tu kwa Ghana, lakini pia miamba kama vile Brazil na Argentina ambao waliondolewa kwenye robo fainali. Uruguay walifungwa na Uholanzi kwenye nusu fainali, huku Ujerumani wakiondolewa na Uhispania. Uhispania na Uholanzi ndizo timu zilizopambana fainali ya kombe la dunia mwaka wa 2010 katika usiku uliokuwa na baridi kali mjini Johannesburg. Mchezo haukuleta joto la kutosha kwa mashabiki hadi Iniesta alipofunga katika muda wa ziada na kuwawezesha Uhispania kutoa kombe la dunia kwa mara ya kwanza kabisa. Ulikuwa ushindi kwa Uhispania, lakini pia ushindi kwa Afrika Kusini kwa kufanya maandalizi ya kufana ya kombe la dunia.
Ulikuwa ni ushindi kwa Uhispania na maumivu kwa Ghana na bara nzima. Lakini je, wachezaji wa timu ya taifa ya Ghana wanakumbuka vipi matukio ya mechi hiyo ya robo fainali dhidi ya Uruguay?
For me, I think
Mimi nitasema hivi na uniwie radhi kwa kutumia neno hilo, tulilaghaiwa.
the word expression we were cheated.
Kwenye mstari lilitakiwa kuwa ni goli.
I don't see ourselves that time that we lost the game.
Siwezi kuona kuwa tulipoteza ile mechi. Mimi naamini tulifuzu nusu fainali.
We qualified to the semi-final.
I can't forgive him because
Siwezi kumsamehe Suarez kwa sababu haikuwa ajali, alikusudia.
it was not an accident.
Anajua alichokifanya.
You know what you have done.
Mwishowe alipata kadi nyekundu tu na kufungiwa mchezo mmoja tu.
And at the end, he only get
Mchezo mmoja tu kwa madhambi hayo makubwa aliyotutendea.
get the red card and only one game.
Tulikuwa tunalia na huku tunamuona mtu aliyetulaghai akisherehekea.
Crying, and you see somebody who was cheating us is celebrating.
Ndiyo maana yake, nitawezaje kumsamehe?
And that's why, how can I forgive him?
Siwezi kamwe.
Never. Never, ever.
Ni dhahiri kuwa Suarez atasalia katika kumbukumbu za wachezaji wengi wa Ghana na zaidi, kama anavyoeleza mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi, Gael Bigirimana.
Ni mambo ya magumu sana kwa sababu mpira ni mpira unachezewa na akili ya, lakini sana sana unachezewa na bidii na emotion. So kwa matokeo yale, yani nakumbuka hata dada yangu saa yale alitokea kwa hasira mingi, amekuwa amelia mpaka akasema Mungu atupendaki sisi wa Afrika.
Imekuwa ni miaka 10 tangu Afrika kuwa mwenyeji wa kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Lakini je, Afrika itapata nafasi tena ya kukaribisha ulimwengu wa soka barani? Mwenzangu PeterMusembi alizungumza na naibu mwenyekiti wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Constant Omari na mwanahabari wa BBC SalimKikeke.
Nataka kusikia kwenu nyote wawili kwa sababu mlikuwepo pale Afrika Kusini. Nikianza na wewe Bwana Selemani, kitu gani unachokikumbuka zaidi kwenye mashindano hayo ya kombe la dunia? Na Salim pia utaniambia.
Kwangu mie ni souvenir kabambi sana, na kuona namna ilikuwa mara kwanza mimi kumuona Mandela hivyo Na imebaki kukichwa watu kama tulifanya World Cup na Mandela alifika, alikuwa pale, hiyo ni nguvu. Sasa ya tatu ni kuona kama uwezo wa wachezaji wa Afrika sisi wote wakaaji wa Afrika imetupatia kama vile stimulus kujua kama tunaishi duniani, tuko duniani, isipokuwa kama tuko naishi pembeni ya dunia, tunaishi duniani sana.
SalimKikeke, ulikuweko pale kama mtangazaji, kitu gani ambacho kimebakia kichwani kwako?
Niseme kuna mimi nikikumbuka kombe la dunia 2010 Afrika, kuna ni furaha na huzuni, kwa sababu mwaka 2010 wakati niko kwenye michuano ya kombe la dunia mamangu alifariki dunia, kwa hiyo sikuweza kumaliza michuano yote, nililazimika kurudi Tanzania kwenda kwenye msiba wa mama yangu mzazi. Lakini tukizungumzia katika upande wa kandanda, kitu ambacho mpaka leo nakikumbuka ni mechi ya kwanza kabisa, mechi ya ufunguzi, wenyeji Bafana Bafana wakicheza na Mexico kwenye uwanja pale Johannesburg, goli la kwanza kabisa likifungwa katika ardhi ya Afrika na Mwafrika Shabalala. Ilikuwa ni furaha kubwa sana moyoni kusema kweli kuona tunaweza kufanikisha.
Nataka uniambie wewe kama kiongozi, mmoja wa viongozi katika shirikisho la soka barani Afrika, naweza kusema wewe ni makamu rais, mambo gani ambayo yameishi ambayo yanaendelea kuwa ni faida kwa soka la Afrika kutokana na hatua hiyo kubwa ya kuwa mwenyeji wa kombe la dunia mwaka 2010?
Mpaka leo tuko tunaona ile upepo uko inaendelea, inatuma kila mtu afanye nguvu, kila mtu afanye nguvu. Na katika vile vile management yetu ya kabumbu ni lazima sana tuseme hiyo. Katika management ya kabumbu ile nani World Cup ya South Africa ilitusaidia sana kuangalia namna ya kutengeneza management yetu as ba leader wa National Associations na vile vile wa leader wa African Confederation Cup, nani African Confederation Football.
Salim, hilo limeshuhudiwa uwanjani katika viwango vya soka kwa baadhi ya timu za Afrika. Ulikuwepo Afrika Kusini ukashuhudia. Yapo mabadiliko viwango vya soka bara la Afrika kutokana na hatua hiyo ya kuwa mwenyeji wa kombe la dunia.
Ukitizama wazo zima la kupeleka michuano ya kombe la dunia barani Afrika, ilikuwa inaonekana kama Afrika inabembeleza kwamba wakati fulani na sisi tuhusike, pamoja na kuwa Afrika ilikuwa ikitoa wachezaji wengi wa kimataifa wakicheza Ulaya na hata Marekani, lakini ilikuwa inaonekana kama sisi uwezo wetu bado uko chini. Kwa hiyo kihistoria ndio ni kitu ambacho kinahamasisha kizazi kijacho. Mafanikio najua hatutaweza kuyaona ghafla bin vu, lakini ni hatua kubwa sana ambayo imepigwa kisoka na ni ujumbe mzito sana ambao unapelekwa duniani kote kuonyesha kwamba Afrika tunaweza kuandaa, Afrika tuna vipaji na ni vizuri pia tukapewa nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo wetu.
Bwana Selemani, mpango huo vipi?
Katika dunia mentality ya watu imebadilika, iko inabadilika kila siku. Zamani walikuwa wanasema kama Afrika aelewe kufanya kuorganize World Cup, wakaona kama Afrika alielewa. Sasa wamejua leo kama tumeweza kufanya na mentality iko inaendelea. Morocco kama sio ingekuwa kwa sababu jua ya Morocco tulikuwa na wapingaji walikuwa wakubwa sana, Amerika, Canada na Mexico. Ilikuwa matatizo, ilikuwa nguvu kuweza kuwapingana nao. Lakini tunadhani kama baada ya miaka Afrika tahost tena ile World Cup.
Unafikiri hivyo Salim?
Kabisa. Mfano mzuri ni kombe la mataifa ya Afrika ambayo tulishuhudia mwaka uliopita nchini Misri, ambapo nchi zimekwenda 24 na tumeona timu ambazo zimeingia kwa mara ya kwanza, nadhani ilikuwa ni Madagascar, kulikuwa na Mauritania, kulikuwa na Burundi ambazo zilishangaza watu wengi kwa kiwango ilichokionyesha. Kwa hiyo nadhani kwa Afrika kupewa nafasi nyingi zaidi katika kombe la dunia, kuna matarajio ya kwamba kuna timu ambazo zitaingia kutumia karata hiyo na kujikuta zinapenya na kuonyesha uwezo wa ajabu kabisa na kushangaza ulimwengu. Na katika soka hakuna jambo muhimu kama mtu asiyetarajiwa kufanya yale ambayo hayakutarajiwa na kushangaza watu wengi, na ndio raha Raha ya kabumbu hiyo.
Baadhi ya mashabiki wengi wa soka barani Afrika wangali wana matumaini kuwa ndoto yao ya kombe la dunia kurejea barani Afrika itatimia. Na ni hapo tumefika ukingoni mwa uga wa michezo Afrika. Mimi ni Lynn Wachira nikiwa Nairobi. Kwa heri.